Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Alam zinaita mara kumi kumi, akiamka akae kwanza, ana mawengi maruweruwe, pengine akaanza kuongea mwenyewe hapo au anajikuna. Masaa jitu la usingizi. Kuna watu wazima wana usingizi kama watoto, lakini kalala saa ngapi? Kalala saa 8, saa 7, alikuwa kichati tu. Fajiri hawezi kuswali. Watu wengi wako hivyo. Sasa kuna haja gani ukarefusha maneno, usilale mapema ukaweza kudiriki ibada? Sasa mtu kama huyu ambaye salatul fajri anaamka kwa mbinde hivi, kuna siku anaswali qiyamul layl kweli, tahajjud kweli, akaamka saa 9 akaswali witri au tahajjud, akamuomba Allah qiyamul layl ambayo ndio sifa ya waumini. Abdullah ibn Umar aliambiwa ni'ma ar-rajul ant, mtu bora ni wewe Ibn Umar, law kana yaqumu al-layl. Ni'ma ar-rajul Abdullah, mtu bora ni Abdullah ibn Umar, lao angelikuwa anasimama usiku. Abdullah ibn Umar anasema toka nilipoyasikia maneno yale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sikuacha kusimama usiku. Sasa hii faradhi huamki illa nadiran, qiyamul layl shekhe ataeleza hapo. Fayambaghi an-nawm ba'da salati al-isha mubasharatan. Sikilizeni nasaha za shekhe hizi. Na kunatakikana kulala baada ya sala ya isha mubasharatan, hapo kwa hapo baada ya isha kalale, kula lala, na kama ulikula kabla ya hapo kheri. Liyaquma fi akhir al-layl, kwa ajili ya simame mwisho wa usiku. Unajua mashekhe hawa wanazungumza maneno kama haya kwa sababu huu ndio utaratibu wa maisha yao. Watu wanalala, wanaamka qiyamul layl, wanaswali tahajjud, baada ya hapo wanakuja misikitini kuswali salatul fajr. Ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo watu wamezoea qiyamul layl kinampita baadhi ya siku, na mtu anaambia na siku mbili sijaamka usiku. Sisi kinatupita siku zote. Ni maajabu ukiswali usiku. Pengine hata watu wa nyumbani watakushangaa, baba anaswali leo, ana madeni nini? Itakuwa na jambo huyu. Na wanawake wengi wanajua, itakuwa ni istikhara, ashapata mchumba huyu, anaomba kheri. Sio kawaida yako? Kwa hiyo alale liyaquma fi akhir al-layl, ili aamke mwisho wa usiku, fayatahajjada, na swali tahajjudi, wa yusalli al-fajra binashatin, na swali alfajiri kwa uchangamfu. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yakrahu an-nawma qablaha, alikuwa anachukia kulala kabla ya isha, wal haditha ba'daha, na mazungumzo baada ya isha. Sheikh anasema wa hadha idha kana sahruhu ba'da al-isha'i min ghairi fa'idatin. Wa hadha, na jambo hili, idha kana sahruhu, ni pindi kutakapokuwa kukesha kwake, baada al-isha'i, baada ya sala ya isha, min ghairi faidan, ni bila ya kuwa na faida, ni kusikokuwa na faida. Ikiwa kukesha kwako ni kusikokuwa na faida, basi ndio makatazo haya yatakuhusu. Amma idha kana li gharadhin sahihin wa hajatin mufidatin fala ba'sa, ama pindi kutakapokuwa uko kukesha kuleta mazungumzo baada al-isha ni kwa ajili ya lengo sahihi, wa hajatin mufidatin, na ni kwa ajili ya haja yenye kufidisha, fala ba'sa, basi hapo hakuna ubaya. Maana wakati mwingine mambo hayaendi mpaka ukeshe.